Katika maombi yetu, katika dua tunazomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hazitokidhi vigezo ambavyo na masharti ambayo ameweka Allah subhanahu wa ta'ala, dua yako itakuwa ni habaa manthura. Kwa hiyo katika hutuba yetu ya leo tutaangalia ad-dua, kuhusiana na dua, na haswa ndo mwezi wake maalum wa kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaangalia adabu za mtu atakapokuwa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa akae katika mazingira gani? Kadhalika mawani'uhu, tuangalie ni vipi ambavyo vinavyopelekea kwamba dua ya mja anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua ile isiweze kufika na Allah asiweze kuitikia. Ndugu zangu katika imani, utambue ya kwamba fa inna min ajalli ta'at wa a'zami al-ibadati wal qurbati allati yataqarrabu biha al-muslimu ila Allah azza wa jalla, miongoni mwa ibada na miongoni mwa vikurubisho ambavyo Allah, yani mja anajikurubisha kwavyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ad-dua, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio hivyo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amarana bid-dua wa wa'adana bil ijaba. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi tumuombe na pia akawa ameahidi kutuitikia maombi yetu. Anasema Allah azza wa jalla, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, zimekuja aya nyingi ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zikimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokuuliza hao waja wangu, yasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil anfal, yasalunaka hakadha. Zimekuja aya nyingi zinauliza kwamba wanakuuliza hao waja wangu, halafu baada ya jawabu Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam qul, yani jawabu Allah ndo anamfundisha Mtume sema kadha kadha. Lakini kwenye suala la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah direct mwenyewe pale pale akasema fa inni qaribun. Allah akasema wa idha sa'alaka ibadi anni, hajasema qul ya Muhammad, sema waambie, bali kasema mwenyewe wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, waja wangu watakapokuuliza kuhusiana na mimi, Allah anasema basi waambie inni qaribun, mimi niko karibu mno, ujibu da'wata da'i, naitikia maombi ya yule mwenye kuniomba, idha daani, pale atakapokuwa ni mwenye kuniomba, falyastajibu li waliyu'minu bi. Kaweka masharti hapa hivi. Kwanza akasema nitamuitikia huyo mwenye kuniomba, lakini kuna vigezo, kuna masharti ambayo natakiwa uyafuate ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuitikia dua yako. Kasema falyastajibu li, ni waniitikie hao waja wangu katika yale ambayo nimewaamrisha. Allah amekuamrisha kuswali, unatakiwa uswali. Allah amekuamrisha ufunge, unatakiwa ufunge. Allah azza wa jalla amekuamrisha utoe sadaka, utoe sadaka. Amekuamrisha uhiji, utoe uhiji. Uamiliane kwa wema na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, uyatekeleze hayo. Kadhalika upande wa pili uweze kuepukana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniamini mimi, bimaana wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utakuwa ni mwenye kutekeleza haya, basi tambua ya kwamba dua yako utakapoinua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua yako haitopotea patupu. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kujibu. Allah akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, ni waniitikie kisha waniamini, wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenda kwa kufanya hivyo, yani kwa kufanya hivyo ndivyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wenye kuongoka. Wanasu ayuha ahiba, lakini tutambue ndugu zangu katika imani kwamba watu kuhusiana na dua wako katika hali mbalimbali, wako katika mapote mbalimbali, yani wako katika vigawanyo tofauti tofauti. Faminhum, wako katika binadamu, man yad'u ghaira Allahi azza wa jal, wanaoomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa dua yao hata wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, maadamu kwamba kuna vitu vingine wanamshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala, watambue kwamba maombi yao hayo hayana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa si wengine bali hawa ni wale washirikina wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa hawana nafasi, dua zao Allah hatozikubalia. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah, wao wanapopanda katika fulk, katika meli, mtu anapokuwa katika bahari kwenye kina kirefu, yuko ndani ya meli, kisha hali ya hewa ikawa si sawa, ile meli ikawa inakwenda ndivyo sivyo, basi hata wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hurejea na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanapokuwa katika hali ambayo ni ya majanga, hali ya shida, hali ya dhiki, wao kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale wanapotoka katika hali ya dhiki, hali ya shida, basi wao hurejea na kuanza kumshirikisha Allah subhanahu.